Thamani ya nne. Thamani hutegemea fikra zako na mitazamo yako. Swali la kujiuliza hapa ni nini kiko ndani ya moyo wako? Ni nini umewekeza ndani ya akili yako? Ni nini umeweka kwenye akili yako? Nini unawaza mara kwa mara? Maandiko yanasema mnawaza nini juu ya Bwana? Nini unawaza? Nini umeweka kwenye akili yako? What do you think? What do you ponder? What do you think? Ni vitu gani unafikiri mara kwa mara? Ni vitu gani unawaza mara kwa mara? Thamani yako inategemea vitu unavyoviwaza. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. As the man thinketh, so he is. Thamani yako inategemea fikra zako. Watu unaokaa nao huwa mnafikiri nini? Huwa mnawaza nini? Saikolojia inaniambia action is a product of our thoughts. Matendo yetu ni zao la fikra zetu. Ndio maana ukitaka kubadilisha action, hubadilishi unavyotenda, unavyovaa, unabadilisha unavyowaza. Because how you think determine how you do. Thamani yako ina determine fikra zako. Unawaza nini? Kuna watu, kuna vijana, yani ukikaa tu hivi unawaza chakula. Unawaza leo si samaki, leo si nitakula samaki. Kuna vijana wa heshima sana, yani wa heshima, ukimwona anaimba praise the worship, amekaa vizuri. Ngoja sherehe upange buffet hapa, buffet ikiwa imefunikwa. Akili zinamruka. Anawaza sijui kuna samaki kule, sijui kuna magimbi. Akili inaondoka kabisa. Yaani kuna mtu ambaye thamani yake chakula kikionekana thamani yake imeisha. Mkiwa mnapita kwenye kula, muone anavyogombana na wagawaji, ongeza paja, ongeza paja. Naambia ndugu, maisha ni zaidi ya paja. Weka paja, watu wameisha. Bwana asifiwe sana. Thamani yako inategemea fikra na mitazamo yako. You are what you think. Uko vile ulivyo kwa kadiri unavyofanya nini? Unavyofikiri. Unafikiri kuhusu nini? Wadada wengi huwa nawaambia, mkaka anapokuja na date na wewe, muulize swali la vision. Muulize, unajiona wapi we na mimi miaka 10 ijayo? Unaweza kukuta hata yeye hapo alipo hajioni. Alafu unamwambia anajiona wapi yeye na wewe. Unamuongezea mzigo asioweza kubeba. Naomba niwaambie vijana, haijalishi umevaa nini, viatu vya thamani, saa ya thamani, una simu ya thamani. Unawaza nini kuhusu kesho yako? Wadada, naomba nikwambie, kaka anakuja, unamwambia umefiwa, umesafiri, umeenda kuzika. Kijana anakwambia nakupenda, alafu anaishia kukwambia nitakuombea. Maombi ni mazuri, lakini kwenye msiba unahitaji hela. Hauhitaji Roho Mtakatifu kukwambia huyu ni mume au sio mume. Ni chenga, haifai hiyo. Huhitaji maombi, Bwana nifunulie. Akufunulie nini wakati mzigo umefunikwa huo? Kama hawezi kujiongeza kukusupport kwenye msiba, ataweza kujiongeza ada ya watoto? Ya nini unahangaika kutoa damu mochwari? Alafu nakwambia Mungu nionyeshe ni huyu au sio huyu. Mwache Mungu afanye kazi nyingine za maana. Ye mwenyewe anajijua hafai. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kaka, unaenda una date na binti ambaye unajaribu kuwaza unataka kufanya mambo gani kwenye maisha, hana jibu. Ambaye wewe ni shauri tu. Kwani wewe babake? Hana wazo, anategemea kila kitu wewe ndio umwambie. Hana fikra. Thamani inategemea na fikra. Kama hawezi kuwaza kuhusu yeye, atawaza vipi kuhusu watoto? Wakina kaka mlioko hapa, kuna tofauti ya mke na mwanamke. Unanielewa?
Vijana wengi sana nilikuwa nawafahamu wazuri kabisa tu. Chuoni walikuwa vibrant. Unaona kabisa huyu atakuwa jembe kwenye ufalme wa Mungu na kwenye taifa. Walivyoingia kwenye mahusiano wakaoa. Vision kushne. Thamani inategemea fikra na mitazamo. Kanuni ya tano na ya mwisho. Thamani hutegemea upekee. Thamani hutegemea upekee. Upekee maana yake nini? Uniqueness. Thamani inategemea uniqueness. Thamani inategemea upekee. Upekee maana yake nini? Ni kitu gani ambacho ukikifanya unafanya tofauti na watu wengine. Naomba niwaambie watu wa Mungu, Waingereza wanasema successful people do not do new things. They do the same things different. Successful people, they don't do different. They don't do new things. No. They do the same things that we do, but they do it different. We call it a principle of uniqueness. Naomba niwaambie, kila mtu anajua kuimba praise na worship. Kwa nini kuna mtu akiimba, hata kama hujapanga kuabudu, unaweka simu chini, unapiga magoti, unamuita Mungu, wakati hajafika hata kwenye chorus? It is one thing to worship, it is another thing to worship with excellence. Wakati Mungu anampa Mfalme Suleiman watu wa kujenga hekalu, alikuwa anamwambia nichagulie watu excellent. Anasema nimempa fulani roho ya hekima kwenye kutengeneza nguo za madhabahuni. Excellence. Sasa haiwezekani wewe ni mtoto wa Mungu unakaa kanisani alafu unafanya kazi, alafu unafanya kazi kikawaida kama watu wengine. Let me tell you, mimi nilishamwambia Mungu, in my life I don't want to do anything kama hakina excellence. Ni bora nisifanye, ni bora nisishiriki kama sitokuwa excellent. Na ukichunguza kwenye maisha yangu, everything I do is excellent. Na imenisaidia sana kwenye biashara na kampuni yangu, namna ninavyofanya tenda na bid tender, natafuta kazi hapa na kwenda pale natafuta. What makes me different from other people? Excellent. Kwa nini? Excellence is the language of God. Excellence ni language ya wapi? Ya mbinguni. Maandiko yanasema hivi, alaaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Maandiko yanasema hivi, chochote mkifanyacho fanyeni kwa nini? Kwa moyo. Sasa acha mambo ya kufanya kila kitu vile vile tu, kila kitu vile vile. Umesema nataka nianze mazoezi na diet nipungue mwili. Be consistent. Fanya mara kwa mara upungue. Sio watu wanaona mwaka wa tatu bado unazidi kuongezeka tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umeamua kushona sare, shona upendeze. Wabongo tumeumbwa hatukwambii ukweli, tunakwambia unachotaka kusikia. Kwa hiyo kutuambia nimependeza, tunakwambia ndio. Lakini kiukweli haujapendeza. Hatutaki kukuudhi, twende mbinguni wote. Lakini kiukweli hujapendeza. Vaa vizuri. Bwana asifiwe. Kabla hujatoka ndani, angalia kwenye kioo. Bwana asifiwe sana. Excellence. Value inategemea na excellence.